Wadada, naomba tuelewane. Ehe, ndo hivyo. Naomba tuelewane jamani. Leo nimemposti Hilda makusudi kabisa kwa sababu nataka kuweka msisitizo hapa, hatuna mchezo. Msifikiri mnavyokuja hapa mnapata mishahara mizuri, mnapata mikataba, mkaona kwamba ni rahisi rahisi. Hapana, hiyo ni brandi ambayo tunaijenga kwa thamani kubwa, tunaijenga kwa uaminifu mkubwa. Ndio maana mabosi wanatuamini, wanakuja hapa kwa ajili ya kuwaajiri kwa gharama kubwa kwenye nyumba zao. Wanachokihitaji ni uaminifu, uadilifu na uchapakazi, period. Sasa wewe kama hujaelewa hilo somo, tafadhali kaa mbali na kituo hiki kwa sababu utaaibika. Yaani hatutaki kabisa mchezo, hatuchezi hata kidogo. Tuko hapa tunatoa huduma na hii huduma tunaitoa kwa uaminifu mkubwa. Changamoto za mradi hizo ni changamoto zinaeleweka, lakini sio mtu unakuja makusudi kabisa kwa ajili ya kwenda kuharibu mradi wetu. Hapana. Wadokozi, wahuni, waongo, hao ni watu ambao wavivu, hao ni watu ambao hatutataka kabisa kudili nao. Kwa hiyo usije hapa kama unajua una tabia za kona kona, usije kwenye hichi kituo tafadhali sana. Naomba tuelewane kwa hilo, na narudia tena, mabosi wanachokitaka sio sura zenu majumbani kwao. Wanachoomba ni watu ambao kwanza ni waaminifu, pili ni waadilifu, wana maadili mazuri, na tatu ni wachapakazi. Hivyo vitu vitatu vikubwa ndivyo wanavyoomba, na hivyo ndivyo ambavyo sisi tunawaahidi kwamba tunakwenda kuvifanya kwenye nyumba zao. Sasa wewe ambaye unataka uende kwenye nyumba ya mtu ukaibe, ukadokoe, ukalale na mwanaume wa mtu, ukaseme uongo, ukazurure zurure, ukafanye uvivu uvivu wako, ukashinde kwenye simu, ukashinde kwenye TV, wewe hatukuhitaji. Nimekuja hapa kufanya msisitizo. Na wale wote ambao mtaleta tabia za ovyo ovyo, kwa kweli tutawaanika tu hapa. Mimi nimeshachoka kuendelea kuambiwa wadada wa Joyce Kiria, hawa ni majumbani kwenu. Aibu utaipata wewe na ukoo wako, sio mimi. Wewe ukija hapa kwangu una tabia za ovyo, nyumbani kwenu hukulelewa vizuri, hukulelewa kwenye maadili mema, mimi nitakuweka hadharani. Atakayeaibika ni wewe pamoja na au waliokulea huko nyumbani kwenu, wazazi wako, ndugu zako ndio utakaowaaibisha, lakini sio mimi tena. Kwa hiyo unakuja hapa, njoo ukiwa umenyooka. Njoo hapa twende tukatoe huduma kwa watu, huduma ambayo hata Mungu atatubariki. Jamani, mridhike na madogo, kwa sababu usipokuwa mwaminifu kwenye madogo, hata makubwa huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Hizi tamaa tamaa hazitakufikisha popote zaidi ya kukuexpose na kuonyesha tabia zako chafu. Kwa hiyo tafadhali tusije tukaonana wabaya, na kweli tutaonana wabaya. Mimi sina msalie mtume kwenye brand yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kuhudumia watu. Sintafanya utani wala mchezo hata siku moja. Sintafanya mchezo, sintafanya utani. Kwa wale ambao mnakutana na changamoto, umechelewa kupata dada, umeweka pending na nini, hizo ni changamoto za mradi, kwa sababu hata still na sisi tunaamini kwamba Mungu tunaamini na tunaomba Mungu awakutanishe na watu sahihi. Kwa hiyo kama inatokea unachelewa, mi nataka kuamini kwamba kuna kitu Mungu bado anakupangia. Kwa hiyo wasiliana na sisi kama umechelewa kupata dada, kama kuna changamoto zozote zimetokea. Changamoto wale wadada wa dhamana, niliwaambia kuna mabosi wahuni nao hawatumi dhamana zenu. Kwa hiyo msije hapa mkatudai pesa ambazo sisi hatuna. Kwa hiyo pande zote naomba kila mtu asimame. Unataka hata kama we ni bosi unakuja hapa una hela zako, njoo ukiwa umenyooka. Fanya hizi kazi na watoto wa watu kwa uaminifu. Fanya nao kazi, walipe stahiki zao. Shingapi? Shingapi mtu unasingizia kabisa nishatuma dhamana, kumbe dhamana yenyewe hujatuma. Why? Kwa hiyo naomba tu, yani wadada msiwadhulumu mabosi, msiwafanyie ukatili. Tuliongea kwenye semina yetu iliyopita. Kuna baadhi ya wadada wanawanyanyasa mabosi, ndio kama hayo. Unapoenda kwa bosi unaanza kugawa vitu vya nyumbani kwake, gharama hizi za maisha zilivyo kubwa, bado mshahara nao kulipa ni mkubwa. Huo ni ukatili, yani huo ni unyama. Hapana, mimi sintakubali hicho kitu. Kwa hiyo tukikushtukia, tukikugundua, tutakuanika tabia zako chafu, dunia ione, ndugu zako waone. Usije hapa ukataka kunichafulia jina langu. No, mi jina langu liko hapa, kazi zangu nazozifanya zinajulikana, ninazifanya kwa kuziweka hadharani. Hakuna yeyote niliyemuita zaidi ya we mwenyewe na shida zako. Unaona kabisa pale kwa Joyce Kiria ni fursa, nataka niende, hakuna hata mmoja nayemuita.
Yeyote ambaye ana shida zimemkaba, anaona kabisa nikienda kwa Joyce Kiria pale nitapata fursa, yeye ndio anakuja. Lakini ukija hapa uje umenyooka. Sitaki longolongo, sitaki kona kona. Njoo hapa umenyooka. Platform tumeijenga kwa gharama kubwa, tunaithamini, tunaiheshimu na tunaitumia tunaitumia kwa nia njema. Okay? Twende tuende tukampe Mungu utukufu, kwa sababu utakapofanya kazi vizuri mtu akafurahia akabarikiwa, unabarikiwa wewe. Okay? Lakini unapoenda kule unafanya mambo ya ovyo ovyo, unasababisha tulaaniwe na wewe mwenyewe unapata malaana ya nini sasa? Kwa hiyo nimekuwa hapa nawafundisha, nimekuwa hapa nawaelekeza, nimekuwa hapa nawaongoza vitu vya kwenda kufanya. Siongelei pembeni, naongelea hapa. Mnafuatilia content zangu mnazisikia. Naomba unapokuja hapa uje umealign na yale tunayoyaamini, yale tunayoyahubiri. Kama unaona hayo huyawezi, kaa kwenu, kaa huko mtaani, nenda huko, una sehemu kibao tu ambazo zinafanya hizi shughuli, nenda huko. Kama unaona huku kwetu tumesimama hatuna longolongo na we huwezi, nenda huko, usije hapa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho nilikuwa nataka tu niweke msisitizo. Tafadhalini sana, tusiharibiane, tusitafutane ubaya. Okay? Tusije tukaonana wabaya. Nasema nisikiria si kafanyaje? Mimi sitaki ujinga kabisa. Ninapokuja kwenye swala la kazi sitaki ujinga, sitaki mchezo na kazi yangu. Hii ndio nafasi ambayo Mungu amenipa, nataka naifanya kwa uaminifu mkubwa, naifanya kwa moyo mmoja, naifanya kwa mapenzi yote. Kwa hiyo naomba tafadhali usije hapa ukataka kunivurugia brand, usije hapa ukataka kuniharibia kibarua, ukaniharibia ofisi. Hapana, mimi sitakuwa tayari kwa hilo. Uchafu wako tutauweka hadharani, uchafu wako tutauanika. Ya kwangu ni hayo, na imani message sent and delivered. Msilete upumbavu hapa, ujinga sitaki kabisa, tabia za ovyo ovyo huko kwenu ambako mmekosa malezi kabisa, huko msije mkaletea ujinga ujinga hapa. Umeshindwa kulelewa vizuri na wazazi wako, dunia itakufundisha. Na itakufundisha kwa namna gani? Ndio hivyo, mtu mzima unakuja unadhalilika na kuaibika ukubwani kwa ajili ya vitu vya kijinga tu, ujinga ujinga tu, udokozi udokozi na vitu vya ovyo kabisa. So please, mnikome kabisa. Mnakuja hapa njooni kwa heshima na adabu. Mnakuja hapa mje kwa unyenyekevu, mwende mkafanye kazi kwenye nyumba za watu, mwende mkafanye kazi kwa uaminifu, mwende mkafanye kazi kwa utulivu. Yaani hicho ndio kikubwa ambacho kwenye hii video naomba tuelewane. Na nimekuwa nakiongelea na nasisitiza tena na tena na tena, na wale ambao mtajifanya vichwa ngumu ndio hivyo, tutaonana wabaya. Tutafikishana huko huko mnakotaka twende. Tutafika huko huko, tutapelekana. Mimi nimemaliza.